Tunasafiri kwenye dunia ambayo ina vitu vingi. Dunia ni sayari, lakini dunia hii inasafiri na vitu vingi au inazunguka na vitu vingi sana. Mbele yako ni mwanadada ambaye yeye ana kisa na mkasa, ana kisa na mkasa. Yeye ni msanii. Sasa tutakwenda kumsikiliza. Dada, mambo vipi?
Safi.
Dada samani, kwa faida ya mtazamaji, mimi nakufahamu, labda dada unaweza ukatuambia unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Dada Angel. Leo umetuita sisi kama media ukiwa unataka kutoa kama funzo kwa wasanii wengine ambao wanapaparikia umaarufu. Dada, ulikutana na kitu gani?
Mi nimekutana na vitu vingi sana kwenye maisha yangu, ila vitu yani kitu chenye kilinitia huzuni zaidi ni hiki cha sasa cha saizi cha kutaka umaarufu kwa haraka.
Labda wewe ulikuwa unataka umaarufu katika sehemu gani? Kuna watu wanapenda umaarufu katika sanaa, yani nikizungumzia kwamba kuimba, kuigiza. Wewe labda ulikuwa unahitaji uwe maarufu kwenye kitu gani?
Mimi nilikuwa nataka umaarufu kwenye uimbaji kwa sababu mi ni mwimbaji, ila nilikuwa natoa kazi zangu zikawa haziendi.
Yeah. Na wewe labda ni mwimbaji wa nyimbo zipi? Zipo za Injili, Bongo Flava, hip hop. Labda wewe binafsi ulikuwa labda ni msanii wa nyimbo gani?
Ya kibongo.
Za kibongo.
Yeah.
Unamaanisha nini?
Bongo Flava.
Bongo Flava. Kwa hiyo mimi tunataka kutuambia kabisa kwamba unaweza ukatuimbia kidogo ili kwa faida ya mtazamaji ajue kwamba kweli ni msanii.
Hapana.
Kwa nini hapana?
Hapana, siwezi kuimba kwa sasa hivi.
Okay, dadangu. Tuendelee labda na story. Yaani kitu gani ambacho labda ulikupana nacho kwenye hiyo sanaa ya Bongo Flava?
Nilikutana na changamoto nyingi kwenye kabla yani sijafikia kule. Nilikuwa natoa kazi zangu nyingi sana, ila nilikuwa ni kama hazipokelewi, yani unatoa nyimbo ni nzuri, yani ukiwa unarekodi hivi wewe mwenyewe yani mpaka director anakuambia hii lazima itoboe, lakini ikishatoka yani tafikiri haujatoa kitu. Kwa ile pale ikawa inanitia huzuni sana, yani unatoaje kazi, watu wengine wanatoa kazi, yani hata kama ni mbaya lakini inakubalika. Lakini wewe uliotoa kitu kizuri unakuta hukubaliki. Kwa ile ilikuwa inanitia huzuni sana.
Yeah. Okay. Labda wewe kwa siku labda ukitoa nyimbo labda ulikuwa unaambulia labda viewers, kwa sababu wasanii wengi si wao mna lengo lenu kubwa labda la kuimba ni ili mpate viewers, ndio?
Ndio.
Labda kwa siku ulikuwa unaambulia viewers wangapi?
Wachache sana, hata 50 nakuta hawafiki.
Kwa hiyo nataka uniambie dada kwamba hujawahi kufikisha hata viewers labda 100,000, 200,000.
Hapana, yani ninavyokuambia kwamba hali ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Yaani unatoa kazi, kazi haipokelewi. Watu hamna, watu yaani basi unajitahidi basi upeleke kwenye redio huko, lakini hata napo bado. Yaani unakuta unapambana lakini unakuta vitu haviendi.
Baada ya hapo labda uliamua kuchukua jukumu gani baada ya kuona kila ukitoa kazi haziendi? Wewe binafsi ulifanya jitihada gani labda binafsi ili kuweza kutafuta na kupambania kile ambacho unakitaka?
Nilijitahidi kuambia watu wangu wa karibu, natoa kazi zangu haziendi, wanisaidie basi kuposti hata kwenye magrupu yao. Wakawa wengine wananisaidia, ila kuna msanii mmoja alikuwa ni mkubwa sana ambaye alikuja huku akawa ananiambia ameona kazi zangu nyingi lakini haziendi. Nikamwambia ndio.
Labda msanii huyo ni wa hapa hapa labda Tanzania au alikuwa ametoka nje sasa kama amekutembelea?
Ni wa hapa hapa Tanzania.
Na ni msanii mkubwa.
Mkubwa sana yani, na watu wanampenda vibaya mno.
Baada ya hapo labda alikushauri nini? Labda aliomba labda mfanye collab au alikupa ushauri gani baada ya kuona labda kazi zako haziendi?
Hapana, hakuniambia tufanye collab yoyote, ila alinipa ushauri, akaniambia mimi naweza nikakusaidia. Akasema mdogo wangu, so yani watu tunavyotoboa hivi ukahisi kwamba tunatoboa wenyewe, huku nyuma kuna mambo mengi sana. Nikamwambia mambo gani? Akasema kama unataka umaarufu na unataka kutoboa kwa haraka, basi nisikilize nikupe ushauri, kama utahitaji kufuata haya. Kwa sababu mimi nina shida na natamani yani kutoboa kwa haraka, niwe na mafanikio kama wenzangu.
Nilikubali, nimwambia nipe ushauri wowote mimi nitafuata. Akaniambia mimi nitakusaidia, kuna mahali nitakupeleka. Nikamwambia mahali gani? Akaniambia hii Bongo Flava ina mambo mengi sana, na usione kila mtu anavyotoboa anacheka huko sijui nini ukahisi anacheka mpaka moyoni ana furaha, lakini hapana, hii Bongo Flava ina mambo mengi sana na kila mtu ana siri yake nyuma yake mgongoni. Nikamwambia sawa, naomba unipeleke huko ili na mimi nifanyaje nitoboe kama wewe, kwa sababu yeye alikuwa hata kitoa anasema mimi si umeniona hata nikitoa nyimbo mbaya lakini unakuta inakubalika. Yaani hata nikitoa nyimbo ina matusi lakini unakuta watu wanaisherehekea.
Na wewe labda ulibahatika labda kuona kazi zake, labda ukaona ni kweli zinatembea.
Ndiyo, mimi mwenyewe nilikuwaga nazipenda, mwenyewe nilikuwaga naziimba. Yaani nyimbo zake mwenyewe naziimbaga, nazicheza kabisa.
Baada ya hapo,
Baada ya hapo nikamwambia sawa, akaniambia ukinihitaji utanitafuta, akaniachia namba yake. Nikamwambia mimi hata ukiniambia sasa hivi niko tayari kwa sababu nina shida. Akaniambia usijali, mambo mazuri hayataki haraka. Nikamwambia sawa. Basi akawa ameondoka, basi tukaanza kuwasiliana kwenye simu. Akaniambia mdogo wangu, mimi naweza nikakupeleka kwa mtaalamu.
na huyo msanii labda alikuwa ni wa kike au alikuwa wa kiume?
Ni wa kike.
Ni wa kike.
Ndio.
Alikwambia kwamba anaweza akakupeleka kwa mtaalamu.
Ndio, aliniambia anaweza akanipeleka kwa mtaalamu kama una shida ya kutoboa haraka. Nikamwambia kweli mimi nina shida ya kutoboa haraka, ukinipeleka kwa mtaalamu mimi nitashukuru. Akaniambia sawa, mimi nitakupeleka kwa mtaalamu wangu ambaye ananisaidiaga. Nikamwambia sawa. Nikamwambia kwa hiyo haya mafanikio yako sio ya kwako, yani hujatoboa mwenyewe? Akaniambia hapana, haya hapa mafanikio sio kwa juhudi zangu, yani juhudi zangu pia, ila pia ni kwa sababu huyu mganga pia amenisaidia. Nikamwambia sawa, hamna shida. Akaniambia ila dogo, sio na maswali mengi, ila kama unahitaji msaada sema. Nikamwambia mimi kweli msaada na uhitaji.
Na hapo labda wakati mnakutana naye, labda ulimfuata, labda ulimfuata kwamba kwake wakati mnazungumza, au ulisafiri kutoka umbali labda kutoka mkoani kwako mpaka kumfuata yeye, au ilikuwaje, au mlipanga au mliongea tu kwenye simu?
Wakati huo, wakati tunaongea mambo yote ilikuwa ni kwenye simu, ila aliponiambia kwamba anataka kunipeleka kwa mtaalamu, akaniambia mimi ndo niende kwake, ili kwa sababu yeye ana usafiri wake private, tuende mpaka kwa huyo mganga. Kwa hiyo mimi ndo nilitoka hapa nikamfuata nyumbani kwake. Kwa tumeenda mpaka kwa huyo mganga, akanipeleka kwa huyo mganga.
Labda ilikuwa ni sehemu gani kwa faida ya mtazamaji, labda ilikuwa ni labda ni mkoa au ni huko huko ambako umeenda, au yani ilikuwaje kwa yani ilikuwa ni nje ya mkoa au ni ilikuwaje?
Ilikuwa nje ya mkoa.
Ni mkoa gani labda unaweza ukawa unafahamu?
Ni mkoa fulani hivi wa Sumbawanga, ila kuna kijiji kimoja hivi kinaitwa Kibwimbwi. Yaani huko kuna waganga wengi, yani kule yani ndo kuna waganga wengi vibaya mno.
Kibwimbwi.
Mm.
Okay. Kwa ndugu mfuatiliaji, tunaomba tena kwa mara nyingine, kwa wewe ambaye unatazama stori hii, usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare, lakini pia na kutoa comment. Bado tuko na dada hapa ambaye ni msanii wa Bongo Flava ambaye yeye aliyatamani mafanikio, lakini anakutana na msanii mwingine na anampa kodi kwamba ili kazi zake ziweze kufanikiwa means ni lazima waende kwa mganga, na waliweza kuondoka wote kwa pamoja wakaelekea pale Sumbawanga kijiji cha Kibwimbwi. Labda ulijisikiaje kwa mara ya kwanza wakati unafika kwa mganga, au before ulikuwa tayari ni mzoefu wa waganga?
Hapana, sikuwa mzoefu, ila ndio ilikuwa mara ya kwanza kufika kwa mganga. Kwa hiyo yani hata nilipofika pale nilikuwa na hofu sana, yani nilikuwa naogopa vibaya mno. Kwa sababu mganga mwenyewe yani ukimuona anakokaa ni mapolini vibaya mno. Afu ni mzee, yani ni mzee kiasi cha kwamba hadi unajiuliza hivi huyu mzee anawezaje kukaa huku? Yaani anakaa mapolini, nyumba yake yenyewe ni haieleweki. Lakini ndo yule msanii akaniambia yeye ndo mzee huwa anamfanikisha. Nikamwambia ni kama mzee amekupa utajiri wote ule, unalala pazuri, lakini yeye analala kwenye manyasi. Nikasema da, labda anaweza akaa mganga kweli.
Baada ya hapo nini kiliendelea baada ya kufika kwa mganga?
Tulipofika kwa mganga, yule msanii akamwambia nimemleta mdogo wangu hapa, naomba umsaidie. Mganga akasema hamna shida.